Zari amemwonyesha jeuri mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye ni Zuchu, na hii jeuri amemwonyeshea Zari Zuchu baada pia ya Zuchu kufanya kumfollow pale Instagram Zari the Boss Lady. By the way, pia imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kimemfanya kwa namna moja ama nyingine hata mashabiki na timu Zuchu waweze kufeel bad, kujisikia vibaya kutokana na pia na kitendo hicho cha Zari ambacho amekifanya. Unajua kabisa kwamba unapokuwa unamfollow mtu matarajio yako ni kwamba lazima atakufollow back. Hicho ndicho ambacho wengi huwa wanakiexpect na ndivyo ambavyo inakuwa siku zote, ili kwamba iweze kuwa ni win-win situation. Though pia kitendo cha kumfollow mtu sometimes huwa kinakuwa ni tight sana, na ndio maana kuna mastaa ambao mpaka sasa hivi hawajawahi kuwafollow baadhi ya watu, ama pia watu huwa ama hawajafollow kabisa pia raia. Unakuta pia kwenye mtandao wake amemfollow mtu mmoja tu ama watu wawili tu, ambao pia utakuta ni mke wake ama mtoto wake ama ni mume wake na mtoto wake. Sasa kitendo cha Zuchu kumfollow Zari alafu Zari kuto kumfollow back ni kitendo ambacho kimetafsiriwa kwamba ni dharau na ni kejeli ambayo pia ameionyesha mwanadada Zari. Zari ameonyesha jeuri, ameonyesha dharau baada ya kuona kwamba Zuchu amemfollow alafu yeye ameamua kukausha, ameminya, hajazungumza lolote wala hajamfollow back kama ambavyo pia utaratibu huo unakuwa. Sasa hicho kitendo kimekuja kuwaibua watu na watu wamemsema sana Zuchu na kusema kwamba shobo zake ndizo ambazo zimemponza. Lakini pia wengine wanasema Zari amefanya hivi kwa sababu bado anaonekana na kinyongo na Zuchu, hamfurahii Zuchu, hapendi kabisa pia Zuchu ambavyo yupo na mahusiano na Diamond. Ni kwamba bado Zari anampenda sana Diamond na ndio maana pia ameamua mpaka kumletea mikunjo Zuchu na kuto kumfollow back baada ya Zuchu kumfollow. Utakumbuka juzi kati hapa kuna clip ambazo pia zilipostiwa zikionyesha wakiwa wote Zuchu pamoja na Zari wakiwa pia wanahagi, wanakumbatiana vile, wakikisi, wakigonga cheers, mpaka watu wakasema kwamba okay, sasa hivi Zari anaonyesha ukomavu na utu uzima kutokana pia na haya ambayo yanaonekana, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walizungumzia kwamba hiyo ni so, imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea mpaka watu wengine wanamsema Zari, na watu wanasema kwamba Zari bado anampenda Diamond, ndio maana pia ameonyesha hii hapa mikunjo, umeona bana yaani kwamba ingekuwa kama bado anampenda, yani hamzingatii sana Diamond, maanisha asingeonyesha hii chuki ambayo ameionyesha hapa ya kuto kumfollow back mwanadada Zuchu. Zuchu ambaye pia amekunjua roho, imeonyesha wazi kabisa kwamba yeye hana mbambamba wala hataki pia mambo za vita vita hizi, na ndio maana pia akaamua kumfollow kiroho safi kabisa na kumwacha pia Zari aweze kuendelea kutamba na mishe mingine kaa hizo hapo. So imekuja kuibuliwa hii kitu na wengi pia wanamsema Zuchu kwamba Zuchu alianza ya nini, licha ya kwamba pia baada ya hiki kitu ambacho kimetokea, yani baada ya zile clip ambazo zilikuwa zimetokea zimeenea, licha ya kwamba watu walisema kwamba ile issue ni kwa ajili ya Young Famous in Africa, na ndio maana pia ikawakutanisha ikawafanya wakaungana. Lakini pia kuhusu Zari kwamba amekunjua roho, yani kiroho safi kabisa kwamba anamuelewa mwanadada Zuchu, ni ngumu na ni uongo. Sasa ile watu waliokuwa wanazungumza ni kwamba sasa imekuja kuibuliwa upya na sasa hivi pia imekuja kuonyeshwa wazi kabisa na mwanadada Zari baada ya kuona kwamba Zuchu amemfollow alafu yeye ameamua kukunja, yani bado hajafungua kabisa roho, hajakunjua, na ndio maana pia watu wamekuja kuibuka na kuzungumza kwamba hilo swala alilolifanya pia mwanadada Zari ni jambo ambalo kimsingi kabisa linaonyesha wazi ni jinsi gani bado anamchukia Zuchu na anamuona Zuchu kama takataka fulani, yani hamuelewi wala ni aje ni aje. Shafahamu. Na kuna baadhi ya watu pia wametia comment zao. Kuna huyu hapa anaitwa Mchili Jack anaandika, nasikia wanamlaza so, yani Zuchu analazwa so. Lakini pia kuna huyu ameandika Zuchu kama mfanyakazi wa ndani tu wa Zari, yani hata hawapendezani kabisa. Umeona? Alafu pia nimeona kuna huyu anaitwa Chawa wa Mayele ameandika Zari hawezi kuchafua peji yake kumfollow hii takataka pale alipokuwa anacheka kimadharau. Umeona? Yani Zuchu mpaka ameitwa takataka kwa sababu ya Zari, yani kwamba watu hawamuelewi, yani Zari anamuona Zuchu kama ni takataka. Umeona? Kuna huyu mwingine amekomenti Zuchu ni stage show wa Diamond Platnumz bana, lazima azunguke naye kila sehemu, yani kwamba yani tu Michael Simba kwamba Zuchu ni stage show wa Diamond na ndio maana lazima azunguke naye maeneo mbalimbali. Du, noma sana. Nimeona pia kuna huyu anaitwa Redomti Gideon ameandika you are wrong, Zari is a top business woman, so she is using Zuchu and Diamond to bring more money in her account. You saw she has white party and invited Fantana. Zari is smart. Ikimaanisha kwamba Zari ni mfanyabiashara, by the way pia ni mtu ambaye anaangalia advantage hapa, na ndio maana pia anapofanya biashara yeye anamtumia Diamond, anamtumia na Zuchu kuongeza pesa zake ama kuingiza pesa kwenye akaunti yake. Na kama ambavyo umeona pia kwenye white party yake amemwalika Fantana. Fantana ni yule mwanamke ambaye alitrend kipindi fulani hivi kwenye ile reality show ya Young Famous in Africa, aliyekuwa pia na romance na Diamond Platnumz. Alitrend sana, alifanya mpaka Zuchu akawa ameenda kumvunjia Diamond vyombo nyumbani kwake, ndio huyo Fantana. Sasa Zari kwenye white party yake amemwalika mpaka Fantana kuonesha kabisa kwamba yeye ni mfanyabiashara na anawatumia hawa watu ambao pia muda mwingine watu wanamuhusisha naye, anawatumia wewe kujiongezea kipato ama kujiingizia kipato kwenye akaunti yake na vitu vingine kama hivyo. So huenda pia Zari kufanya hivi amefanya makusudi kabisa ili watu waendelee kuongea na watu waendelee kuzungumza, kwa sababu yeye pia ni kwa sababu ni mfanyabiashara na ndio maana pia target yake iko hivyo, kama ambavyo huyu shabiki yeye yes, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, huenda amefanya makusudi kabisa kuto kum follow back mwanadada Zuchu kutokana pia na hicho ambacho hata huyo mwamba amekizungumza kwamba Zari yeye anachokiangalia ni business zake tu, ili akaunti yake iweze kuingiza fedha, kwa anamtumia Zuchu, anamtumia Diamond kwa ajili pia ya yeye kujiingizia fedha. Though watu wamemwita Zuchu takataka, ni kwamba pia hamatch kabisa na Zari. Hata ile clip ambazo ilikuwa imetokea wanasema kabisa kwamba Zuchu anaonekana kama beki tatu fulani hivi, sio mtu ambaye anaonekana kama ni mtu ambaye yani sio yule mtu ambaye anaonekana kwamba ana match ama anaweza akabondi hivi na Zari, ama ni mtu ambaye pia ana match sana na Diamond Platnumz. So kitendo cha Zari kufanya hivyo pia ni kwamba ameamua kumdharau, ameamua kumpotezea kwamba hajipendi ukaribu wake, na bado pia amuelewi Zuchu kwa sababu Zuchu anadate na huyu ambaye ni mzazi mwenzake, mtu ambaye pia Zari inaonekana wazi kabisa kwamba anampenda sana Diamond, kwa sababu pia ni mzazi mwenzake na hawezi kabisa pia akampotezea na hawezi akamwacha, kwa sababu Diamond ndiye ambaye alimwacha Zari kutokana pia na mapicha picha ambayo alikuwa ametokea. So wengi wanasema kwamba bado Zari moyo wake upo kwa Simba la Masimba Dangote. Oh yeah, hayo ndiyo ambayo amejiri bana huko kwenye mji wa Instagram. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Marjo Media.